Misi.
Mimi mwenyewe mke wangu nilikuwa nimekumisi sana.
Naitwa nimekumisi sana mume wangu.
Yaani nilikuwa nimekumisi sana.
Ehe.
Ila sasa huko bwana nilipotoka, nimekutana na changamoto moja mbili tatu.
Eh. Changamoto gani tena mume wangu?
Yaani wewe acha tu.
Aha.
Yaani unajua bwana, tunapotoka tunaenda kutafuta.
Ndio.
Sasa nimeenda, nimepambana, nimetafuta. Kwa hiyo kuna wahuni bwana wamenifanyia uhuni.
Wahuni?
Yaani hela zote ambazo nimetafuta zote wamebeba.
Wahuni gani tena? Ya kuhusu wahuni.
Mm.
Ah, kiukweli mume wangu hiki kijiji.
Eh.
Ah, hiki kijiji sasa hivi sio. Nafikiri kama ulivyokiacha?
Mm.
Hapana, hali kimebadilika sasa hivi, kimeingiliwa na wahuni, kuna wababe wa mtaa humu.
Mm.
Wala sio wababe tu, pia wachawi.
Mm. Mm.
Yaani wachawi wanatusumbua sana. Ah, yaani mume wangu nilikuwa nikilala peke yangu, yaani wasiwasi tu usiku mzima jamani, afadhali mume wangu umekuja.
Kwa humu kuna wababe, wababe gani tena hao mke wangu ambao wameingia ndani ya kijiji hiki? Kwa sababu unajua kijiji hiki hakinaga cha wababe, sijui wachawi, sijui nini. Kijiji hiki mimi nimezaliwa hapa. Babu yangu kazaliwa hapa. Unaona? Mama yangu. Mimi nimekulia hapa. Sasa sijawahi kuona mambo ya sijui uchawi, sijui ubabe ubabe. Wababe hao watokee wapi tena mke wangu?
Mume wangu, wametokea huko mjini, Dar es Salaam huko ulikotokea wewe.
Eh.
Ndio wametokea huko. Wamekivamia hiki kijiji, kila anayepita wanampiga, kila anayepita.
Mm.
Yaani fujo tu fujo, yaani mume wangu, yaani hiki kijiji yaani sasa hivi hakieleweki mume wangu, yaani amani hamna, yaani jamani tunaishi kwa mashaka, yaani saa 12 uwe ndani hamna kutoka.
Kweli?
Hatuna amani katika hiki kijiji, kimevamiwa kabisa mume wangu.
Mm. Wewe vipi? Vipi?
Wababe wa mtaani wamenipiga wakaninyang'anya kila kitu hapa. Sasa nyewe kaeni hapo hapo sasa.
Eh. Hebu ngoja wewe.
Hamna.
Wewe mume wangu, umeona?
Vipi? Kumbe ndo maana umesema hebu tuone ndani.
Mume wangu twende ndani mume wangu.
Kibakuli! We Kibakuli!
Nini bana? Ah.
Njoo basi mdogo wangu.
Fanyaje?
Jamani mdogo wangu, ukiwa unaishi unawahi. Shika hapa basi ufate mafuta tupike.
Mimi sitaki. Wewe unashindwa kufuata mafuta, kwani mimi ndo mpishi?
Jamani we mdogo wangu, umekuwa hivi leo? Chukua basi ufate mafuta.
So nimekuwa hivi nitolee hapo.
Jamani mdogo wangu, kwapo unatupa chini wakati napika tunakula wote.
Alafu mimi sio mtoto.
Jamani mdogo wangu, unakumbuka kabisa mama wangu amekufa, ametuacha tukiwa wawili. Sasa hivi unanifanyia hivi mdogo wangu.
Nimekufanyaje? Mimi usinisumbue bana.
Lakini mdogo wangu, mbona wewe hutaki kunisikiliza? Hautaki kunisikiliza?
Wewe unatakiwa unisikilize mimi.
Lakini mdogo wangu natakiwa wewe unanisikiliza. Lakini siku hizi umekuaje? Unapenda mimi niwe nalia kwa ajili yako. Kwa nini mdogo wangu mimi haunisikilizi? Yaani mimi ndio atanifanya mdogo wangu, pata basi mafuta.
Mimi usipate mwenyewe.
Mdogo wangu, umebadilika sasa hivi. Umebadilika sasa hivi.
Usinisumbue mimi. Na nataka chakula.
Na nani anayokupa kiburi mdogo wangu? Wakati unajua mimi tumebaki sisi wawili tu. Wewe ni wewe tu na mimi, lakini hautaki nikuagize. Kwa nini mdogo wangu?
Mimi usinisumbue. Fuata mafuta.
Lakini mdogo wangu, sijui siku hizi nani amekupa kiburi. Basi kuja tu niende mwenyewe.
Mke wangu.
Mume wangu.
Hebu njoo hapa kidogo.
Mbona umependeza hivyo? Wapi tena mume wangu?
Kawaida. Hebu wahi bwana. Wewe vipi bwana, mbona unaona ipo na mume wako unatakiwa unawahi.
Ah, na wewe ndo nimeshafika sasa.
Wewe mke wangu mbona umeshaanza habari ambazo wewe vipi bwana? Eh?
Aha, niambie mume wangu.
Sasa naenda kuzunguka zunguka kidogo, maana najua nimefika jana. Kwa hiyo na siku nyingi sana nimeshawamisi marafiki zangu. Kwa hiyo ngoja kidogo nikaraundi raundi. Eh.
Mume wangu, kumbuka hiki kijiji sasa hivi kimebadilika.
Mm.
Sio kama ulivyokizoea. Sasa hivi nataka uende ukazunguka zunguka ukikutana na wahuni mume wangu. Wakanipigia mume wangu wakaniumizia.
Yaani tena sasa nikwambie mke wangu, kitu ambacho mimi sikiogopi ni mambo ya wahuni wahuni. Unaona bwana, mimi nimetoka da huko, kwa siwezi kusema kwamba naogopa ogopa wahuni. Mwogope mtu kwanza ana nini bwana?
Mume wangu, hiki kijiji
Eh? Sio mnaogopa ogopa au sijui wahuni wa nini, sijui wahuni wa kijiji.
Unaona bwana?
Mume wangu, hiki kijiji sasa hivi
Kama ni ubabe wapeleke huko, sio kwenye kijiji.
hamna mume wangu, kijiji sasa hivi kinaogopeka sana mume wangu. Nakuomba tu yani, sio ukiacha tu siku ya leo, ukatulia tu nyumbani, tukapiga stori za wapi na wapi, ukaachana na hayo mambo ya kuzurura zurura sasa hivi. Tulia mume wangu. Haya basi mume wangu tuachane nayo. Humu ndani tunaona pako vibaya. Hamna vyakula. Basi naomba hela niende nikaemee sasa.
Sasa na wewe mke wangu umeshaanza sasa. Umeshaanza mke wangu. Yaani hapo umeshaanza. Unaona bwana? Mimi sina hela. Mimi nishakwambia, mimi nimetoka huko ndani nimeibiwa. Sina chochote. Unaona bwana? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nishakwambia kwamba nimetafuta hela kweli nikapata. Ila sasa nikaibiwa na wahuni. Unaona wahuni sio wahuni wahuni ambao mnaosema hapa. Kwa hiyo mimi sina hela sasa hivi. Hapo napoona sina hela kabisa, sina hela.
Acha basi masiara, naomba hela ya matumizi basi.
Hela wewe mke wangu mbona unielewi? Hivi wewe umeshaanza tabia za zamani eh?
Sio nimeshaanza tabia za zamani.
Mke wangu sikiliza nikwambie. Mimi nimefika jana naona unataka kuleta tabia za zamani. Tulikuwa tunagombana gombana kila muda, tunagombana gombana kila muda. Kwa hiyo nataka kila muda tuwe tunarumbana rumbana tu kama mambo ya zamani mke wangu.
Sio kulumbana. Kumbuka mume wangu ametoka kazini. Na nimejua mume wangu ametoka kazini, mambo yatakuwa sawa humu ndani. Sasa nashangaa tu unavyoniambia kwamba sijui uliibiwa na unajua na ile na ule muda nilikuwa nakusikiliza tu.
Mke wangu bwana sikiliza.
Jana nilikuwa nakusikiliza tu ulipokuwa unaniambia kwamba sijui umeibiwa, sijui wahuni. Sema hivi hela umehonga huko kwa wanawake wako huko. Sio kama hivi uniambia huna hela.
Ah, umefika mbali sasa.
Ah, sio nimefika mbali.
Umefika mbali nakwambia.
Ulikuwa kwa wanawake wako sasa. Hizo hela umezihonga kwa wanawake wako.
Hapo umefika mbali mke wangu. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe mke wangu. Unaona? Ila sasa habari unazoniletea. Mbona zamani ulikuwa unapika tunakula unahemea mwenyewe? Unaona? Mbona mimi nilikuwa sihangaiki mambo ya sijui ya bwana, wewe fanya kama zamani. Wewe hemea kama ni kununua kanunue tule.
Ah, mimi
Habari unazoniletea sijui hela cha sina hela.
naomba hela ya matumizi. Naomba hela.
Hebu sikia bwana. Halafu muda mwingine usije ukaona. Halafu takuja kukuumiza mke wangu.
Mume wangu umefikia hatua ya kunipiga.
Sikiliza, takuja kukuumiza. Sawa?
Nilichokukosea ni nini mume wangu? Kosa langu ni nini? Kukuomba hela ya matumizi. Ndio unanipiga?
Kwa hiyo kosa hujaliona.
Mume wangu kweli? Mume wangu, au huko ulikotoka jamani, shida nini mume wangu?
Kosa hujaliona.
Mimi nilichokosea ni nini kweli unanipiga? Mimi naomba hela ya matumizi unanipiga kweli mume wangu? Nimekukosea nini sasa?
Kwa hiyo makosa hujayaona. Kwa hiyo hapo kosa hujaliona ulilofanya.
Mimi niambie kosa langu. Kosa gani mimi kuomba hela ya matumizi nimekuwa kosa jamani mume wangu? Mimi kosa langu liko wapi?
Zamani ulikuwa unahemea, ulikuwa unafanya kila kitu. Unajijua, unapika tunakula. Inakuwaje leo unaanza kuniambia habari za kusema sijui chakula?
Mbona mume wangu ulikuwa umeenda kutafuta hela lakini mume wangu mbona uko hivyo?
Mimi
Mbona umebadilika sana mume wangu? Au huko mjini kuna nini?
kwa hiyo kutafuta hamna kukosa. Mimi nakwambia sina hela. Takuja kuumiza. Sawa?
Mimi mume wangu kosa langu liko wapi?
Alafu usije kwa makosa hujaona. Hujaona kosa lako. Usije ukarudia kunizingua mimi.
Mimi kosa langu liko wapi sasa jamani?
Takuja kuumiza mimi.
Ah, yaani wanaume wa siku hizi, yaani wamebadilika sasa, ameenda mjini huko. Kuna nini jamani? Mume wangu amerudi amebadilika, alikuwa anipigi lakini leo nimepigwa. Mimi nafanya nini sasa? Hela hamna ndani.
Hii hela kabisa hii. Ai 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 ai. Yaani leo nilikuwa tena asubuhi nimegombana na mke wangu kisa matumizi. Hapa shapata hela. Yaani hapa shapata hela.
Wewe kaka, naomba hiyo hela ni ya kwangu.
Nini na wewe bwana? Mbona unashoboka kwenye pesa? Yaani nyewe wadada kwenye vitu vizuri mnashoboka, mnajifanya mnashoboka. Acha ushobo na hela. Unaona bwana?
Hii pesa ni ya kwangu kaka.
Umeiweka saa ngapi hapo?
Sio kama nimeweka saa ngapi, hii pesa ni ya kwangu.
Sikiliza, usilete masikera na hela.
Umechokoza moto ambao huwezi kuuzima. Subiri nitakuonyesha kwamba mimi ni nani.
Moto gani wewe? Acha kunitisha bwana. Wewe unaitisha nini wewe? Acha na hizo habari kabisa. Huyu kaenda wapi tena? Sasa hivi tu sio wanachokisema hapa ikawa cha kweli. Ila hamna bwana, hii kijiji hakinaga mambo ya kichawi kichawi. Atajijua bwana. Wewe vipi?
We unioni jamaa, we unioni?
Sikuone kivipi sasa? Mbona unatembea kama vile kipofu?
Hivyo unanichukuliaje wewe?
Eh? Wewe mtoto wa kike unavutafuta sigara za nini hizo?
Unanichukuliaje wewe? Hebu naomba hela ya fegi hapo nikaongezee fegi.
Sigara ni hatari kwa afya yako, acha.
Naomba hela nikaongezee fegi.
Unanidai?
Sitaki maneno mengi, unasikia?
Hebu acha wewe bwana.
Sitaki maneno mengi, naomba hela ya feki.
Sina hela. Unanidai?
Una hela?
Hebu tulia.
Naomba hela ya feki.
Sikiliza nikwambie. Achia hii nguo.
Naomba hela ya feki, unielewe.
Achia hii nguo. Achia hii nguo. Hebu tulia.
Ananiumiza mkono, kaniumiza jamani, shemeji zangu,
Kuna nini hapa jamani?
Kuna nini bingwa, mbona sielewi?
kaniumiza mkono.
Kuna nini?
Anataka kunibaka.
Anataka kukubaka.
Anataka kubaka.
Eh.
Oa vipi sasa mwanangu, unataka kuna nini kuna nini?
Nyie kina nani kwa?
Wakina nani kwani hapo hatujui kama sisi ndio wababe wa hiki kijiji?
Nyie kina nani?
Sanibori.
Au tujui si oya.
Maliza haraka hiyo.
Yaani huyu anakufa sasa hivi.
Mbona siwaelewi nyie ni kina nani?
Oa hutujui, siulize kijiji kizima hiki hapa.
Usitake mambo mengi.
Oa vipi?